Mwanangu, niambie.
Bana mama, mimi nimekuja jana katika mizunguko yangu, katika tembea tembea zangu, ghafla nikakutana na vijana wawili. Ila nilipopishana nao, yani kuna hali fulani hivi mimi mwenyewe nilijisikia. Lakini mmoja wapo namjua, ndio yule ambaye tulikuta kwenye mambo yetu pale chini ya mti. Ila huyu kijana mmoja huyu mwingine anajionyesha kujiamini sana. Alikuwa ananiangalia kwa kujiamini mno. Mimi mwenyewe mpaka nikashangaa.
Aha. Hata hivyo jana kuna kijana alikuja. Alikuwa na dawa. Ile dawa mimi naijua. Sasa kabla siri zetu hazijavuja, twende kwa mshirika mwenzetu. Ngoja nikavae viatu tuondoke.
Ah, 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 oh, ah, ah, oh.
Sipendi.
Yaani wewe unapenda kula wewe. Leo ungejua kilichotokea hata makula singekuwepo nayo.
Hebu weka chini hapo vitu vyako wewe. Sasa nakwambia hivi, ile siri tuliyoifanya siku ile chini ya mti imeshavuja. Sasa basi, nenda kavae viatu vyako ili tuondoke twende sehemu. Kinyume cha hapo tutazidi kudhalilika na tutaangamia. Nenda bwana wewe.
Na tutadhalilika.
Na tutazalilika.
Maana ile bichwa alielewi.
Nenda huko. Hebu angalie kwanza. Hebu fanya haraka. Yaani usisumbue akili za watu bwana, tunakusubiria wewe mmoja.
Twende bwana.
Maumivu, mivu, pain, pain, maumivu, maumivu, mivu, pain, pain, maumivu, maumivu, mivu, pain, pain, maumivu, maumivu, mivu, pain, pain, ah, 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 oh, ah, ah, oh.
Kipala yuko wapi?
Hajafika bado.
Kwani wewe hujamwambia kama kuna kikao cha dharura?
Nilimwambia.
Wewe Kipala, kwani ulikuwa hujui kama leo kuna kikao cha dharura? Umechelewa wapi?
Dharura mkuu.
Na huo muhogo unaokula?
Kupe mkuu.
Yaani wewe unadharau sana.
Sasa leo nataka tumpe adhabu ambaye yeye hataki kutoa. Zamu yake imefika, hataki kutoa. Leo tunataka tumpe adhabu mtu mjeuri kama wewe asiyotaka kutoa. Takupa adhabu mpaka utapotoa mwanangu, ndipo nitakapokuweka kutoa. Kama hutaki kutoa, zamu yako imefika, utabaki hapo hata kwa miaka miwili.
Mama!
Ametuona?
Mkuu.
Ametuona?
Mkuu, kawazuchu.
Kuweza kufundi.
Maumivu, mivu, maumivu, maumivu, mivu, maumivu, maumivu, mivu, maumivu, maumivu, mivu, ah, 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 oh, ah, ah, oh.
Sasa mdogo wangu, mimi nimetafakari sana nikaona ukweli tuko watatu chumba kimoja haipendezi. Kaona bora chini juu tuhame kule tuhamie hapa tunapokaa hapa sasa hivi, kwa sababu mazingira hapa nimeona yanafaa kuliko nikaa chumba kimoja watu watatu. Au unaonaje mwanangu? Alafu ukizingatia ule mtaa ulikuwa mzito mzito mzito, yani mzito kweli, yani ulikuwa mchungu, yani tulikuwa tuna bahati nao. Hauishi matukio ule mtaa, matukio kila leo. Unasemaje hapo mdogo wangu?
Kwa kujazia tu hapo kaka. Kiukweli ule mtaa hata mimi sikuupenda. Kwa sababu kuna kipindi usiku yule dogo alikuwa hakilala. Anaamka anaomba chai.
Ah, ah, ah.
Wewe bibi vipi, mbona kama njua mimi? Hapa wengine wanaonekana sura zao. Nanipenda nini mshangaze? Au utakuwa amenipenda? Wengine tuna nyota ujue. Niache tu niende kazini.
Ah, ah, ah.
Anganabuza. Huyu dogo katupua jini mgawa.
Jini mgawa wala jini kitafunio. Ndugu yangu. Kwa hiyo nikapata wazo la pili, nikaona tufanye chini juu, tumrudishe tena kwa mganga yule. Arudi kwa mganga tuone nini kitachotokea. Unasemaje mdogo wangu hapo?
Yote sawa kwa sababu ndo kaka mkubwa. So kama inawezekana sawa. Yeye iko ndani.
Ah,
Oya Susula.
Wewe peleka mbilimbi ndani hizo.
Oh.